Serikali ina jukumu kubwa na la msingi la kuhakikisha wananchi wanapata makazi bora na salama. Jukumu hili lilianza kutekelezwa mara tu baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64, ambapo serikali ilijenga nyumba za maendeleo na kuwapatia wananchi, ikiwemo nyumba za Michenzani, Kikwajuni, Makunduchi, Gamba na Bambi kwa Unguja, na Mtemani Wete, Madungu na Machomane Chake Chake, Kengeja, Mapinduzi Mkoani na Micheweni kwa upande wa Pemba. Jitihada hizo zimeendelezwa na serikali kwa awamu tofauti kwa kujengwa nyumba katika maeneo ya Mombasa, Kiembe Samaki, Mtoni na Ng'ombeni kwa Unguja na Pemba. Serikali ina azma ya kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa nyumba kama ifuatavyo: nyumba 1095 katika eneo la Kikwajuni, nyumba 548 katika eneo la Kisakasaka B, nyumba 440 katika eneo la Kisakasaka A, nyumba 209 katika eneo la Saateni, nyumba 180 katika maeneo ya Mabaoni na Mfikiwa, nyumba 120 katika eneo la Nyamanzi, nyumba 24 katika eneo la Kiembe Samaki, pamoja na nyumba 3,000 katika eneo la Chumbuni. Awamu ya kwanza kwa eneo la Chumbuni itakuwa na idadi ya nyumba 1095 ambazo leo tunazindua uuzaji wake. Serikali itaendelea na jitihada za kutafuta fedha za kutekeleza miradi mingi zaidi ya ujenzi wa nyumba na kutafuta njia za kuwawezesha wananchi kumudu gharama za ununuzi wa nyumba hizo. Moja kati ya njia hizo ni ubunifu huu waliokuja nao Shirika la Nyumba wa kufanya mazungumzo na mabenki yanayofanya biashara zao hapa Zanzibar na kukubaliana kushirikiana katika kuwasaidia wananchi kununua nyumba zitakazojengwa na shirika hili. Na hii ndiyo dhana ya ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Niwapongeze sana kwa kutekeleza hili kwa vitendo kupitia sekta hii ya makazi. Nawapongeza sana Shirika la Nyumba kwa kuja na ubunifu huu ambao utawawezesha kuuza nyumba hizi kwa haraka.